Baada ya mbilinge mbilinge kukosana kosana mpaka kufika kwenye hatua ya matuta, sio matuta tu, matuta 10 mpaka makipa na bado kurudia tena, lakini bado mshindi amepatikana siku ya leo ambaye ni Macharo FC kutokea pale Makongorosi. Hongera sana kocha.
Asante sana.
Okay, unajipanga vipi lakini pia furaha yako mbele ya mashabiki zako?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kuweza kumaliza mchezo salama bila wachezaji wangu kupata injury yoyote. Pia napenda kuongea kuhusu mchezo wa leo. Nadhani watu wa Matundasi wanaweza kuwa wameiona fainali kabla ya fainali haijafika. Yaani katika mpinzani ambaye alikuwa analeta ladha ya mashindano, mimi binafsi sijapenda atoke, ila kwa kuwa ametoka nimekutana naye ni mimi. Ni pamoja na Chokaa. Chokaa amekuja kwa na timu nzuri, wamejiandaa vizuri kama sisi tulivyokuwa tumejiandaa vizuri. Siku zote kwenye mpira mshindi ni mmoja. Hawezi kuwa na washindi wawili. Nashukuru sisi leo mechi imeweza kuisha salama, tumeibuka na ushindi kupitia mikwaju ya penalty.
Okay, mnajipanga vipi kwa hatua ya robo fainali kwa sababu mpaka sasa unaenda kukutana na Mbulu FC ambaye ndio unaenda kukutana naye katika mchuano wa robo fainali. Una lipi la kumwambia Mbulu FC?
Mbulu FC siwezi kusema ndamdharau au nina lipi la kumwambia. Na kumbuka hata mahojiano kabla wakati tunamaliza makundi nilikwambia hatua inavyozidi kwenda ndio mechi zinavyozidi kuwa ngumu. Kwa hiyo huwezi kumkadiria mshindani unayekutana naye. Kwa hiyo Mbulu mimi nitakapokuja kukutana naye nitajiandaa kama nilivyojiandaa leo, ndaangalia mapungufu yaliyotokana leo kwenye timu yangu niyaboreshe ili ninavyokuja mechi ya Mbulu yasitokee kama haya na mechi siweze kufika mpaka hatua ya mikwaju ya penalty. Lengo leo ilikuwa sio kufika mikwaju ya penalty, ila tumefika mikwaju ya penalty. Ni moja ya pati ya mchezo kwamba ikishindikana ndani tutaenda kwenye penalty, lakini hatua inayofuata sitarajii kama utaiona timu yangu nakuja kunioji hapa kwamba nimepita au nimetoka kupitia mikwaju ya penalty. Kwa yale mapungufu leo yaliyotokana leo ndayaboresha, takaa na wachezaji wangu vizuri, tutajiandaa vizuri.
Okay, sawa.
Siku ya Mbulu hakutokuwa na matokeo ya hivi. Cha mwisho niwaombe lazima mashabiki wetu kwa kuwapa pressure kubwa siku ya leo. Watuwie lazi viongozi, wachezaji, tunawaahidi mechi za mbele hatutowaweka katika hali waliokuwa nayo leo hii. Siku inayofuata watarajie ni matokeo ya 100%, sio mikwaju ya penalty.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Lakini pia nipo na kocha wa Chokaa FC ambaye amepoteza leo kwa mikwaju ya penalty. Pole kwa mchezo.
Asante sana.
Okay, una lipi la kuambia mashabiki zako mbali na kupoteza mechi kwa siku ya leo?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Niwape pongezi timu pinzani wameibuka na pointi 3 na kufuzu hatua inayofuata. Ni mchezo kwa sababu ni mpira na matukio matatu: kushinda, kufungwa na kusale. Tumepoteza katika ndani, tumetoka bila bila, tumeenda kupoteza kwenye penati. Wameweza kushinda wenyewe, wameendelea na mchezo, lakini tuliwapa upinzani mkubwa ndani ya dakika 90 wenyewe wamebukia kwenye ushindi wa penati. Nadhani mashabiki tusife moyo, tuendelee kupambana, tuangalie ligi inayoendelea mbele.
Okay, sawa, kila la heri katika hatua nyingine na katika maandalizi ya michuano mingine.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante.
Pia nipo na man of the match wa siku ya leo ambaye pia amesimama kwa niaba ya captain wa timu ya Chokaa FC. Pole kwa mchezo.
Asante.
Mmepoteza mchezo wa leo japo mmepambana sana katika hatua 90 zile ndani ya mchezo.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama. Nadhani kupoteza ni matokeo.
Na huyu ni captain wa timu ya Macharo FC ambayo leo ameondoka na ushindi na kujivunia ushindi huo. Hongera sana.
Asante sana.
Unajipanga vipi kuelekea hatua ya robo finali ambayo mnaenda kukutana na Mbulu FC?
Sisi tunajipanga vizuri. Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, hamna mchezaji wangu yoyote aliyepata injury. Pia nasema Wambulu nawaomba mjipange, sisi wenyewe tupo vizuri, tupo kwenye maandalizi, tunajipanga kwa ajili yenu. Hivyo tu.
Okay, wewe kama mchezaji lakini pia ni captain na ulikuwepo ndani ya uwanja, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana siku ya leo?
Mimi mchezaji aliyenivutia sana ni kipa wangu, sababu kanisaisha na mimi kapteni wake, sina budi kumnyima maua yake, nampa maua kipa wangu.
Okay, sawa, kila la heri katika hatua inayofuata.
Asante sana. Lakini kitu kingine nilikuwa nawaomba wadau wa mpira wilaya ya Chunya, kuanzia Chunya, Makongorosi, Matundasi na sehemu zingine mbali. Sisi ni Machalo, tupo kwenye ligi ya Mama Samia na imani nyinyi wenyewe mnaijua ligi ya Mama Samia. Tumeingia kwenye fainali dhidi ya Machalo na Kengold. Kwa hiyo tunaomba support yenu. Fainali bado hatujajua tarehe ngapi, Ila tulikuwa tunaomba kwa wingi mjitokeze siku ya fainali kutusapoti vijana wenu, kwa sababu sisi wote ni vijana wa Chunya, tumepita, tupo fainali Mama Samia Cup, haina budi kututenga. Twendeni mkatuangalie, tusubirie maandalizi tu.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Sawa. Na hawa ni baadhi ya wachezaji lakini pia makapteni na makocha wa timu zote mbili ambao leo wameibuka na ushindi kwa upande wa Macharo na Chokaa FC kutolewa katika michuano hii ya Ambwene Media Cup 2024. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.